Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa D Online TV, langu jina ni Love D. Lakini kabla sijaenda mbali, nikukumbushe wewe mtazamaji wa D Online TV, ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Tunaendelea na mwendelezo wetu ule ule wa vipindi vya usiku wa mahaba. Hapo nyuma kuna somo niliwahi kulizungumzia, ila nilizungumzia kiufupi zaidi. Leo naomba tena niligusie kiufupi tu. Alafu nadhani kwa mtazamaji ambaye alikuwa amepitia kile kipindi hajanielewa vizuri, naomba aweze kutega sikio lake aweze kunielewa vizuri. Leo katika usiku wa mahaba nitazungumzia katelelo. Maana nilipata meseji nyingi, watu wananiulizia Love vipi kuhusu katelelo, sijui nini. Jamani. Mungu nisaidie. Katelelo kama katelelo katika mapenzi inaleta hisia na utamu sana kwa wanawake. Yaani hauchoki. Ukipata mwanaume anayeweza kukufanyia hicho kitu, unaweza usimuache. Kwa Kiswahili chepesi naweza kusema unaweza usimuache kwa sababu katelelo ni tamu sana. Kwa sababu katelelo ni hisia fulani hivi ya mapenzi. Mtu mwanaume anashika jogoo wake yule, kisha akishamshika yule jogoo anakuwa anampiga piga pale, anampiga piga polepole kwa hisia, polepole kwa hisia, anampiga piga huku analeta maneno matamu, analeta vineno fulani hivi amazing vya kimapenzi, huku anarudisha anarudisha kama anatoa kuingiza fulani hivi. Nadhani watu wa katelelo mtakuwa mmenifahamu vizuri. Katelelo inakuwa inaleta utamu, ladha. Hapo hamu pia ya mapenzi haiishi. Unaweza ukashinda unafanya mapenzi kutwa nzima na usichoke, ukaja kujikuta usiku umefika uko hoi. Hivi kumbe nimechoka nini? Kumbe hujui ulichokifanya mchana. Kwa hiyo nitazidi kulizungumzia hili somo vizuri siku ambayo nitakuwa niko off zaidi, yani kulizungumzia kwa mapana zaidi, ila leo naomba niishie hapo. Asante mtazamaji wangu wa D Online TV, usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata mambo matamu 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 kama haya.